Yes. Mimi siwaga siko huko.
Okay.
Ile sijui una nani zaidi, hizo swaga hazipo kwenye mpira.
Kiwango chake unakizungumziaje?
Kwenye mpira hicho. Sababu Aucho kwanza unamuonea sio namba 6. Yule jamaa anayekuja ni namba 6.
Alisia.
Ehe, kiukweli kazi ipo.
Mm.
Naongea hii naitoa wala sina uoga. Kazi itakuwepo sana. Kinachokuaga tofauti. Unamwona Fernandes Mavambo
Debra.
ni fundi vibaya mno. Ameshindwa kudeliver, mimi sikubali. Hajapewa nafasi, yes. Kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma amemaliza msimu vibaya. Ndio maana walitafutwa namba 8 mwenye uwezo. Amekuja Mavambo hajapewa nafasi, Ngoma ame step up, ameimprove kiwango chake, ameonesha week in week out. Nani alitaraji Ngoma asingeweza kutumika? Hapana, si ndio? Mavambo ikabidi akae nje kwa sababu tayari Ngoma ulishakuwa naye mwaka mzima nyuma. Kwa hiyo tayari amezoea mazingira, analijua soka la Bongo, ana exposure, ana experience zaidi, sio tu ndani na michuano ya Afrika. Tumemuona alivyokuwa na perform, right? Lakini vile vile Okejepha MVP Nigeria, umekuja nchini, tuna mtoto wetu wa nyumbani aliyegombaniwa, ame step up, ameweza kumatch na Ngoma, ameperform. Kwa wale wawili wale unaweza kusema ni kitu ambacho huwezi kuwahukumu. Angalia wale wamefanya nini wale Mavambo na Okejepha, hamna chochote. Lakini kwa nini analaumiwa yule mwenzetu yule Joshua, Uncle Josh?
Mtale.
Josh kwa sababu kapewa nafasi, ila Josh
Budo. Budo ulisema hakuna shughuli pale.
Josh
Justin, nakumbuka uliniambia hakuna shughuli.
Josh ulinikatalia wewe. Nilikwambia utakuja kunishika uchawi. Kila ukija azidi kukuangusha.
Ila pia nimekusikia umetaja nafasi ambazo zinaleta mjadala mkubwa zaidi kwa watu. Umemtaja Ikangalombo, ndo nafasi ambayo watu wengi sana wanajiuliza pengine huyu vipi kwa Young Africa.
Kwa mchezaji kama yule unadhani kwamba yani Yanga, mfano mimi ndo Yanga na mziku hapo na wewe tumekaa tunajadiliana aondoke Ikangalombo au Aucho, yani fikiri ingekuwa kutoka nafasi ya kimataifa, yani tungejadiliana kweli? Yani hizo replacement zishafanyika muda. Jamani, Yanga imefanya biashara baada ya kupoteza na Tabora, biashara ishaisha. Kocha anayeletwa yule akatoa dimandi zake, nitakuja msimu ujao, lakini mkute huyu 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 simtaki, huyu hamna kitu, huyu patupu, huyu hivi.
Sawa, tunaona nao pia Simba wanafanya mabadiliko kwa kasi kubwa zaidi. Tayari wameshatangaza baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa nao msimu ujao, lakini pia tetesi zinasemekana nyota mbalimbali ambao wanaenda kujiunga nao msimu huu.
Yeah. Yes.
Kwako wewe, sajili ambazo unazisikia kwa upande wa Simba Sports Club na Simba ambayo yenye matamanio ya kwenda kufanya utofauti msimu ujao, unayaona kienda kutokea kwa namna ambavyo wanafanya hivi?
Kwanza tutoe sifa, tumekuwa tukizungumza tangu msimu ukiendelea, wamekuwa wanatengeneza timu yao na wamekuwa wana improve week in week out.
Yes.
Kwa kweli tumekuwa nimekitoa sifa na kocha Fadlu, benchi la ufundi na wachezaji wake. Wachezaji 17 wapya, benchi jipya la ufundi, sio masiara, kwenda kuwa first runner kwa maana mshindi wa pili, si ndio? Lakini fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kama haitoshi, umefika nusu fainali, si ndio? Umefika fainali ya michuano ya FA. So kwangu mimi walicho achieve Simba sina deni nao kabisa, yani siwezi kuwa muongo, sina deni nao. Wao wana nafasi ya kuacha wachezaji haraka na kufanya replacement kwa sababu wanatengeneza, ndio karakta yao walioingia nayo msimu huu. Tunatengeneza timu, wameachieve kufika, wametoka mshindi wa tatu, wamekuwa mshindi wa pili wa ligi, wametoka robo fainali ya klabu bingwa, wameingia fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa wao wamevuka malengo, bonus kwa wao kuondoa haraka haraka na kurekebisha wao. Na nilisema Fadlu atadimandi kwa alichokifanya. Nakumbuka mzigo nilikwambia ana nafasi sasa ya kudimandi, kuomba kwamba huyu simtaki, naomba leteni huyu na huyu na huyu, kwa sababu Fadlu hakusajili wale wachezaji, alikuja yani wote walikuwa wapya, kwa amewaona bwana, mimi hao nitabaki nao, hawa sio ripoti, si ndio? So wana nafasi ya kuacha haraka. Yanga wanaacha wachezaji ambao wamewapa mafanikio miaka 4, kwa huwezi kuwatupa hivyo, wao ondokeni. Sasa hiyo inakuwa hamna taasisi inafanya hivyo, lazima uwalee, uone aibu jinsi ya kuwaacha, utumie njia fulani kama iliyotumika jana. Jinsi ambavyo nimemtoa mchezaji wangu, nimeumia sana, lakini it's okay, na haikuwa sahihi na haikuwa furahisha, lakini mimi sikusimama kama afisa habari wa Yanga.
Wengine wakushambulia kwa kuamini kwanza.
It's okay. Sasa hawa wanachelewa.
Wanasema bwana huyu nyota yetu yupo sana.
Awepo. Mimi sijatoa taarifa ya Yanga. Mimi nimetoa taarifa ya mchezaji wangu.
Kama familia.
Yaani mimi nimeenda kama mchezaji, msemaji wa, na nimesema vizuri tu, mtu ambaye nina nafasi ya kuongelea ya nani, ya Aucho. Hawezi kuambia wewe, yani hata Ally Kamwe hawezi kuongea na Aucho hilo. Ally Kamwe anapewa taarifa na nani jamani? Na Hersi.
Mimi nimetoka kama msemaji wa Aucho nchi hii. Najivunia.
Hiyo namba 6 ndo Balakonte nini?
Sasa hapo ndo sijajua na sina uhakika.
Ah, bwana
Anaitwa Barakonte kumbe? Hamna, sijui mimi.
Justin umeniambia wewe kuna vile wewe usubiri, umeniambia kuna vile ambavyo vitaongeleka na wachezaji, kuna vitavyokuja kwenye uongozi, alafu vinakuja kwa msemaji.
Nikitaja yani hata mnishikie mimi.
Wewe vile mwanzo unavijua.
Kwa mfano mimi nikitaja ambaye anakuja au ambaye amekuja, nitakuwa nimewakosea Yanga.
Nipe CV yake.
Uwezo.
Namba 6.
Yaani ni uwezo wake ni kwanza ana sio mtu ambaye kwa kwanza ni midfielder ambaye anacheza kiscience, soka la sasa. Ni modern holding midfielder.
Yule yule.
Umeelewa? Tofauti yake na Aucho, Aucho ni kiungo wa kizamani aliyeadapt maisha ya kisasa. Hapa tuelewane mziko eh. Yani ni uwezo hapa upstairs ndo pale pale nimekuambia. Ni uwezo wake tu wa kuweza kushift au kutwist akili yake kuifanya ya kisasa. Lakini Aucho sio kiungo wa kisasa, ni kiungo wa kizamani. Huyu ni wa kisasa, ana uwezo mkubwa wa kisasa, pengine angeweza kuperform kuliko Aucho.
Ndio.
Kama wangekuwepo yani wote wanacheza saa hii Yanga, Aucho angewekwa nje muda mrefu sana na huyu kiungo.
Ana nguvu.
Yaani kila kitu. Wewe endelea kupata hizo sifa afu chambue wewe utajua wewe. Me I don't care.
Ndio yeye bwana.
Ndo
Hivi Justin, thank you ambazo zimetoka kwa upande wa Simba. Kwako pengine labda ungepata nafasi ya kutoa neno lako kwa upande wa Simba, maboresho wanaenda kuyafanya, nani na nani ambao unatamani pengine wangeachana naye tena ili watafute replacement ambaye atakuja kufanya vizuri zaidi ya yeye ambaye mpaka sasa bado hatujaona.
Hivi Mavambo hawajaandika hawajamtoa eh.
Yes, hatujaona.
Ila niliona kuna pahala kuna mchezaji wa Simba, yani nimeona kiongozi wake anawasiliana pahala anataka kwenda. Ilinishtua hiyo.
Mchezaji wa Simba anataka kwenda sehemu?
Sijasema wa Simba. Nimesema kuna pahala nimeona mchezaji mkubwa anataka kuenda kwenye timu kubwa.
Okay. Yaani anatoka kwenye timu kubwa au?
Yaani anamwambia meneja wake kawapa mawasiliano. Nimeogopa.
Yaani subiri kwanza Justin, twende pole pole. Anatoka hapa hapa kwenye timu kubwa, anaenda kwenye timu kubwa.
Wewe chambua tu, chambua. Yaani wewe unizidi akili mimi wewe.
Au anatoka masafa.
Yaani kuna timu kubwa hapa hapa nchini katika hizi top 4.
Anacheza hapa. Top 2.
Yaani ametoa mawasiliano ya bosi wa timu nyingine kubwa. Yaani bosi zake wawasiliane na huyu bosi.
Nataka mimi niende hapa.
Anataka kwenda hapo. Unakumbuka Dube alivyokuwa anang'ang'ania anataka kuondoka, kuondoka hizo.
Naye huyo mchezaji ni mkubwa kwenye timu.
Ana uwezo wa kupewa nafasi sana.
Anaanzaga.
Aanzi. Wewe unipati. Wewe vipi?
Au Zimbwe.
Amna, sijasema.
Sio, sio wewe.
Mimi wa Bongo nichunguzeni sana, huyu anajua. Sizungumziagi stori za kibongo. Yaani anaweza akakubadilikia sekunde hii.
Ukadhalilika.
Akaamua tu akaenda maji maji. Wachezaji wa Bongo hawana management. Sasa mimi nitawazungumzia vipi wachezaji hao? Amna.
Kwa kasi hiyo unaona Yanga akichukua ubingwa kwa muda gani zaidi? Maana wao wanasema namna ambavyo wanajipanga na project ya kuchukua ubingwa muda mrefu sana.
Kwanza na siogopeshi mtu. Kocha anayekuja Yanga atawapa tabu sana wa Tanzania.
Kocha tu huyo.
Yes.
Kwa nini?
Anakuja kocha mwenye uwezo mkubwa sana. Afu ana aina ya wachezaji anawakuta ambao yeye anawajua.
Ana uwezo kuliko pengine kocha Nabi ambaye ulikuwa unamsifia sana, unasema ndo mwalimu ambaye amefanya makubwa sana kwa upande wa Yanga Africa.
Oya niache babu tumalize interview. Nabi. Ni project ambayo inaishia. Project ambayo inaishia ndio kina Aucho hao inabidi lazima waachiwe. Project ya Nabi ndio imemachua haya yote haya. Lakini hiyo inayokuja ni project mpya kabisa, watanufaika hao kina Dickson Job, kina Mzize kama atasalia. Yeah.
Sawa bwana, shukrani.
Ibarikiwe sana. Sifungui.
Msemaji wa Aucho.
Hiyo najivunia kabisa. Yaani jambo lote Vietnam 95%.
Anaenda wapi? Anaenda wapi sasa? Anaenda wapi?
Vietnam 95%.
Vietnam. Okay.
95%.
Dili la kiasi gani vile?
Ni dola 450,000 kwa miaka miwili.
Sawa sawa.
Ni kama almost kama 1 point something hivi bilioni.
Bilioni.
Huwezi kuiacha, lakini alikuwa ameopt kubakia Yanga zaidi. Hata kwa milioni 100 tu kwa mwaka mmoja angesalia.
Unapenda sana Yanga.
Yaani alikuwa amekubaliana hivyo, alafu akwambia sasa kule mimi nitaongelewa na nani? Hapa mimi wewe ulikuwa unaniongelea. Alikuwa anajisikia raha wewe, Waganda wanajua Kiswahili, wamejifunza Kiswahili kupitia mimi. Babu nina mashabiki Uganda guys. Yewi. Captain wa Uganda yule jamani, mwaka wa 7 huu. Tangu Okwe amemwachia kijiti. Wafikiri atanichukia. Yaani unafikiria wewe hapa sasa hivi kuna mtu yani yupo Nigeria anamuongelea Faisal miaka 7, wewe ungemchukia huyo mtu?
Sawa bwana, huyo ndo Justin.